Subira.
Oh, bro.
Vipi?
Safi, shikamoo.
Marahaba.
Karibu.
Asante. Samahani.
Bila samani.
Na nimerudi ghafla nimekuta mlango wangu pale uko wazi, alafu namwangalia na mke wangu na hayupo na baadhi ya vitu vile vile navyo hakuna.
Basi ya vitu hakuna.
Yaani chumba nimeingia ndani kiko empty CD kabisa.
Mungu wangu. Lakini asubuhi wakati naenda bafuni nimepishana naye hapa ujue. Au kuna ndugu yake yupo karibu atakuwa kaenda mara moja.
Hata kama kaenda hawezi kuchukua na vitu bwana. Taarifa pia hakuna.
Hapo ndo panaponishangaza sasa, mpaka vitu salamu gani hizo? Sasa atakuwa kaenda wapi?
Yaani hata sielewi.
Mbona mashikolo mageni haya? Si.
Yaani
Au si ni aje hapa.
Oya. Wewe utakuwa ametoka wewe kwa sababu hata mazingira ndani hapo vyombo nimeangalia havipo yani. Tausi, haina haja ya kulia sana. Kulia kwako sio kwamba labda tunaweza tukatatua tatizo ambalo liko mbele yetu, ila tujaribu kuangalia nini tunaweza kusolve kwa sasa hivi. Najua unaumia kiasi gani, najua hauko na furaha kiasi gani, lakini mpangaji ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu tayari limeshatokea tatizo. Je, tunalisolve vipi eh?
Nagwa, inaniuma mimi. Uaminifu wote kwenye ndoa yangu. Kwa nini siaminiki? Hebu niambie, nini tunafanya sasa hivi? Unajua kanipiga sana. Kanipiga sana. Imefikia mpaka hatua nyumba yangu na chungu kweli. Nagwa.
Tausi, labda niseme kitu kimoja tu. Unajua mumeo nimeshaongea naye mara kadhaa na kadha na kadha, lakini amekuwa si muelewa kabisa. Amekuwa si mtu wa kunisikiliza hata mara moja. Tausi, anahisi nimemkosea, lakini najiuliza kwa nini kila ninapotaka kuzungumza naye hataki kabisa kunisikia, hataki hata kuniona.
Nagwa, wewe ndo mwanaume, naomba uniambie nifanye nini mimi? Napenda mume wangu.
Tausi,
Nini tufanye?
sikia, usilie, usilie kama, nyamaza, usilie.
Ah! Lisemwalo lipo kama lipo laja. Ili hapa limekuja, ili hapa. Kumbe kweli eh?
Nagwa, ili tatizo juu ya tatizo. Naomba niende tu.
Tausi.
Halo.
Eh.
Wewe. Nakupigia simu toka asubuhi hutaki kupokea, manake nini? Dharau au?
We nani?
Nyani, baba yako mkwe naongea hapa. Sasa
Ah, mimi namba yako kwa shafuta mimi.
wewe acha upuuzi, ufute namba yangu, mimi na tuna ugomvi gani?
Sasa kama mwanao kanizingua sina wewe wote, mimi ndio maana nimemtimulia mbali, atajijua mwenyewe.
Sasa sikiliza, mkeo yupo huku, inatakiwa wewe uje na mimi nisikilize hiyo kesi vizuri, tuangalie nani ana makosa nani hana makosa, tu balance mambo yaendelee.
Mimi nije kumsikiliza huyo, wewe si upo, wewe si ndio mtoto wake, msikilize. Mwambie kuelezee tatizo nini. Sasa mimi nikija hapo nitazungumza nini?
Sasa wewe mbona unakuwa unanikosea adabu? Nini maana ya mimi kuwa babako mkwe? Lazima tuisikilize hii kesi, nisikilize pande zote mbili.
Alichokifanya sio kidogo. Huyo zungumza naye wewe mwenyewe, na huku kwangu asije. Akija ujue huyo mzee utamuokota maiti, nakwambia kabisa wewe mzee.
Jagul, shubasted, usinitishe bwana wewe. Usinitishe kwa ajili ya upuuzi wenu. Halo? Halo? Hello? Eh, mbona hii? Kanikatia simu bwana. Hataki kabisa hata kunisikiliza. Pagumu hapo.
Oh, bro.
Ah, vipi vipi Subira?
Safi, shikamoo.
Alaba mzima ba.
Mzima vipi? Wapi tena?
Ah. Mizunguko tu Tanganyika nzulule. Eh.
Haya bwana, ngoja mimi nirekebishe mambo hapa niende kwenye harakati zangu.
Bro, vipi? Nakusalimia bro.
Oya, sitaki salamu yako mwanangu. Usinijue. Ukiniona fanya kama tujawahi kuonana hivi. Sawa? Alafu sijisaulishe wewe mzee. Hapo ulipo umekalia kutikavu ujue. Kuna haya mawili. Ukidondoka kufa au kupona. Na kama ukipona utakuwa katika hali gani? Stay away from me.
Nagwa. Kwani una matatizo gani na bro siku hizi? Mbona naona kama mko sawa au ushamaliza kwa mke wa mwenzio?
Acha shobo. Punguza shobo.
Na shobo. Kwani mimi sikujui wewe ni mgeni na mimi wewe? Au nimeanza kukaa na wewe jana? Kama ushamaliza kwa mke wa mwenzio sio kitu kizuri, lakini ukumbuke ndo ndugu yako huyo, jirani ndugu ujue.
Yaani ungekuwa mzuri wewe si ingekuwaje?
Ningekuwa mzuri. Katika hao mawala zako wote ushaye kumuona demu mwenye sura kama yangu? Kipindi unatembea na mimi ulikuwa hujui kama mimi mbaya, leo ndo umejua kama mimi mbaya. Uliitwa kwangu au unakataa hujatembea na mimi leo? Leo ndo umelijua au kwa sababu bia za kitonga zimeisha? Unaumwa, una matatizo. Ningekuwa mzuri utamtafuta sana wahuruka kama yangu na utampata ngo.
Oa, kaa mbali na mimi basi.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja cha msingi na cha sekondari. Mimi niwe mzuri niwe mbaya haihusiani. Point ni kwamba mke wa mtu yeyote yule, hata kama sio wa kaka yako, ni sumu. Kwa sababu wewe ungechukulia mke wako ungejisikiaje? Wanawake wote mtaani ambao hawana waume hujawaona mpaka umuone ni mke wa mwenzio. Ningekuwa sikujui tabia zako nisingeongea kwa sababu nakujua. It is not fair.
Usiniongelee maneno yako ya kipumbavu unajua. Fanya kama vile hamna kilichotokea. Chukulia kama vile muuni baridi brother man, nimepita na wewe baridi. Kwani wewe ukipita na mimi ndo nini yani?
Unajua kitu ambacho wewe unajisahau sana Nagwa, hujui kama ndugu wa kwanza ni jirani yako hapa mjini.
Ulichosahau kwamba mimi ndo brother man kuliko watu wote humu ndani. Hiyo ndo shida ambayo unaipata. Kaa mbali na mimi, endelea kufagia huko mshamba.
Unajua nilitaka niseme labda ndugu yangu jana tulivyokaa pale pale pale, nisema labda ndugu yangu kuna mipango mingine ya maana zaidi umefikiria, labda kuna piskali umepata labda, au labda yule Bahmedi pale kakuvutia.
Ndio maana unamtafutia tafutia sababu shemeji, lakini nimekuja kuona jambo sasa, nikajiuliza hivi hapa ndo naona au ndo nataka nione? Sasa huyu si shemeji huyu. Nimemuona mkeo na yule marasta, yaani hiyo wauni wanakuambia tit for tat. Mkeo na marasta wapo karibu hivi kama bomu na ashanti hivi, hapa na hapa. Sasa unajua, mara kwanza nilikuwa sijajua yule ndio yeye au sio. Naangalia hivi vizuri, unajua kila kitu kinakuwa na nembo yake. Nikaona mguu mnene hivi, kasema ule mguu wa ndugu yangu ule. Sasa mbona kaukumbatia yule marasta, kaweka mkono kabisa anauchezea, kachukua kitambaa anajifanya kama vile nani yule shorogani yule, amfuta futa nini, anampa pole pale, bwana pole, sijui achana naye yule, hajui kitu yule kuhusu mapenzi, ndo maana anapiga wanawake, mimi nitakupetipeti. Shemeji anachezea rasta zile, chezea futa futa vumbi, fanya nini fanya nini. Sasa kajiuliza, kwani ndugu yangu anakwama wapi? Kwa nini? Why? Mbona wanawake wapo wengi tu, wapo yani kisema tuzungumzie wanawake. Hata mimi mwenyewe leo ukiniambia nikutafutie mwanamke, yani nakuletea bonge la mwanamke, yani akiingia pale ndani pale, wale marasta yule mwenyewe anakuwa mkia, anasema shikamo blaza, nimechukua kiswaswadu umeleta iPhone. Wewe unang'ang'ania matatizo, utazikwa nayo wewe, utazikwa nayo wewe. Mimi niamini, utazikwa nayo wewe kweli. Na mimi nakwambia, binadamu wa kwanza kabisa, binadamu wa kwanza alikufa kwa sababu ya mapenzi. Walikuwa ni watoto kabisa hao, kina Kaini na Abeli huko, si ushawahi kusikia au sijui nakuongopea, sina uhakika, lakini waligombania mwanamke, alafu akapigana, alafu akamwona kunguru, kunguru yule kachimba shimo, kamfukia mwenzie, naye akaona kumbe naua, alafu nafukia. Sasa wewe unapoelekea wewe mwanamke, sababu hakupendi sasa hivi, yani moyoni mwake haupo tena ile love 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 kushine. Kwa hiyo atamshawishi yule pale marasta yule pale yule marasta yule si ana miguvu, anakuchinja wewe kama Kaini na Abeli, afu wataona kunguru na wao wanakufikia. Sasa nao utakufa kwa sababu ya mapenzi. Fanya mabadiliko wewe. Kwa umeamuaje?
Mimi nitajua la kufanya tu.
Haya. Kufa na utamu wako kama mu. Utajua la kufanya.
Nilikuwepo hapa.
Rafiki yangu wewe. Wewe. Mimi mdomo utakuja kuniponza.
Wewe ujitahidi chakula mpaka saa 6 nikirudi kiwe tayari.
Baba mdogo.
Aha.
Samahani, nilikuwa nakuomba moja.
Samahani kukwambia nikirudi saa 6 nikute chakula tayari au samahani ya nini?
Nilikuwa naomba unikutanishe na mume wangu. Nitamwambia kila kitu ninachokijua. Nilikuwa naomba babangu, naomba unisikilize.
Wewe bwana, mbona unataka nikatukanwe mimi? Mume wako nikimpigia simu hataki hata kunisikiliza, anakata. Mtu mwenye jeuri, ana maneno machafu kama choo cha baa. Alafu tena huyo huyo unataka nimtafute anisikilize, anisikilize kitu gani? Lakini mwanangu, haya yote umeyataka.
Umeishi hapa muda mrefu, hukubahatika kupata ndoa. Leo umekuja kupata ndoa na utu uzima. Naongea mara mbili mbili. Ukifika huko ukatulie, wasikilize wa makungwi, sio ndo kitu gani kitu gani, wasikilize mwenetu. Lakini ulivyotoka hapo umefika huko unaenda kufanya vitu vya kijinga. Wao na umri mdogo.